Hay'adda Action Aid ee ka howlgasha maamul goboleedkan Gaarisa ayaa dhowrkii beri ee aynu soo dhaafnay ku howlanaayeen sidii haamaha qaada 200 ee litir iyo saabuuno loo gaarsiin lahaa tuulooyinka hoos yimaada deegaanada Faafi si looga hortago cudursidaha coronavirus, kaasoo ay dowladdu kula jirto dagaal joogto ah si loo xakameeyo cudurka COVID-19. Xiriiryaha hay'adda Action Aid ee maamul goboleedkan Gaarisa, Mr Yuusuf Cabdi, ayaa Sahan TV channel u sheegay in ay si weyn ugu baahan yihiin dadka deggan tuulooyinka in la gaarsiiyo qalabka nadaafadda, islamarkaana loo sameeyo wacyigelin joogto ah, waxayna hawshaasi ka bilaabeen tuulada Kamude.
Naitwa Yusuf Abdi, mi nafanya na shirika la Action Aid Kenya, nikiwa kiongozi wa Garissa County. Action Aid ni shirika la kimataifa ambapo huwa inasaidia jamii kwa njia mbalimbali. Leo tuko hapa kuwasaidia jamii wa Kamuthe kutokana na hii mambo ya COVID-19. Vile mnavyojua watu wameathirika sana na wamepata hasara nyingi sana. Hii COVID imeleta hasara nyingi kwa jamii. Sasa kama shirika sisi tunaonelea kwamba tuliolea wamama huko mashinani hawajapata hii habari ya COVID-19 sana sana kwa sababu wako huko mashinani. So tukaonelea kwamba ni muhimu sana hawa mama wapate hii habari, wapewe ujumbe ya kwamba hii kitu iko na madhara na ile shida inaweza leta sana, inaweza leta hasara nyingi kwao, hata kifo inaweza leta. Kwa hiyo sababu ndio tukaamua ya kwamba kama shirika tukakaa, tukajimobilize, tukasema ya kwamba wacha sisi kama shirika tuende huko mashinani, tukiona ya kwamba hawa mama hawajapata information nyingi ama habari nyingi kuhusu hii COVID-19. So tuliwahamasisha wao, tuliwapatia habari kuhusu madhara ya COVID-19, na pia leo tumewaletea vitu za kuangalia mambo ya usafi. Hizi ma containers mnavyoona hapa nyuma yangu, hii yote inafika ni kama 55, mitungi 55 zimechanganywa na lita kadhaa kadhaa. Na pia ni sabuni iko hapa. So hii yote tunafanya kwa sababu ya kuangalia usafi, kwa sababu ya kuangalia hygiene huko mashinani. Hiyo ndio imetuleta hapa na tukasema ya kwamba wacha tuwafikie hawa mama ambapo bado hawajafikiwa na watu wengi. So sababu watu wote wako hapa hapo watu wengi wana concentrate ama wamepatia uzito sana sana sehemu za mtaani. Lakini ukiangalia kwa mashinani watu wengi hawana habari, hawana hizi vitu. So tukasema ya kwamba baada ya kuzungumza na wao, tukaongea na wao, tukawaelezea, tukasema ya kwamba wacha tuwapelekee hizi vitu. Leo tumeleta hizi mitungi ni 55 ya kuoshea mkono na kuangalia usafi na hygiene. Sana sana watu ya huko rural folks ama wale wako huko mashinani ambapo hawajapata hii habari. Hiyo ndio imetuleta hapa leo na tumewapatia, na leo tuna hand over kwao. Wako na kikundi ya wamama ambapo wanaitwa Kamuthe Women Network, ndio tuna hand over kwao ili wachukue kwa niaba ya wamama, alafu waanze kupeana pole pole. Vile mnavyojua watu hawezi letwa pamoja sababu ya hii corona. So tunasema tunaweka hizi vitu kwa ofisi yao na tuna hand over kwao kwa wamama ili wamama sasa wakuje kwa hira yao wakikuja.
Kwa majina naitwa Maka Kasim. Mimi ni mkaaji wa Kamuthe na kwa leo niko hapa kuchukua vitu kutoka Action Aid ambapo wanatufadhili nayo kuepukana na Corona 19. Kwa group inaitwa Kamuthe Women's Network, ni kikundi cha wamama ambao wamejitolea kusaidia jamii ya huko mashinani. Na mnavyoona kuna mitungi tumepewa, kuna hand wash, kuna sabuni ambapo inasaidia wamama na wale ambao hawajiwezi nyumbani kimaisha kuepukana na hii ugonjwa ya corona.